Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Ni siku nyingine tena leo ikiwa ni Disemba 18, 2019. Christmas inakaribia, ni siku chache sana zimekaribia. Nadhani ukianza kuhesabu kuanzia leo hapa unakuta ni siku kama sio sita tuweze kuanza kusherehekea Christmas, namaanisha mkesha. Basi nianze kukuletea mimi habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania. Nadhani kukukumbusha uwepo au ujio wa Christmas ni pia ni kukumbusha kupiga hesabu zako za mwisho wa mwaka, yale uliyoyapanga yamefikia wapi. Gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, daa yafunikwa, ni kuhusiana na mvua ya jana. Mbowe atulipizi visasi, lakini aliyejaribu kuonja sumu afariki. Wazee 60 mbaroni madai ya tohara. Ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele. Katika upande wa habari za michezo, Kilimanjaro Stars Kenya vitani tena. Matola ya Green Warriors mashujaa hayatajirudia. Nandy Rayvanny kuwania tuzo Nigeria. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo, siri ya Pinda na ukomo wa Magufuli yafichuka. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Mbowe atoa onyo kali, mkutano mkuu Chadema kutikisa Mlimani City leo. Mkurugenzi aamuru bendera za Chadema zishushwe. Wakati habari nyingine inasema mafuriko da ni shida. Habari katika ukurasa wa 5. Afariki dunia kwa kuonja sumu, habari hii katika ukurasa wa 19. Lakini rais wangu, ikikupendeza tuundie Mwalimu Forum kama Uhuru alivyowaundia BBI wananchi wake. Katika upande wa habari za michezo, Tanzania under 17 yapiga mtu 10 bila. Kili Stars ya kwama Challenge 2019, Kenya yavuliwa taji na sasa fainali ni Uganda na Eritrea. Ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, mvua ya saa 5 yaleta barada, barabara za jaa maji, mafuriko kila mahali, vijana wapata ajira za muda kuvusha watu, mamlaka ya hali ya hewa yawatahadharisha wananchi mvua kuongezeka zaidi. Polisi washtukia kiwanda cha kuzalisha noti bandia, mabilioni feki ya naswa. General Mabeyo atoa maagizo mazito kwa askari nchini. Rushwa ya ngono tatizo kubwa sehemu za kazi. Waislamu wahimizwa kuwania uongozi. JPM kuzindua miradi mitatu Geita leo. Stars yakosa mamilioni ya Mo. Tanzania yaiadhibu Djibouti, yaambulia nafasi ya pili. Wapya Yanga hadharani leo. Ni gazeti la Uhuru hili. Gazeti la Majira, mvua yaitikisa da, nyumba bonde la Msimbazi zaelea, baadhi ya maeneo barabara za fungwa, mabasi ya mwendokasi yasitisha huduma, TMA yaonya. Mbowe, tutapambana hatutalipa kisasi 2020. Rushwa ya ngono bado tatizo makazini. Utapiamlo washika kasi kwa watoto Kigoma. Saa 72 za wanafunzi UDSM kwa bodi zaibua majibu. Katika upande wa habari za michezo, gazeti la Majira, Kilimanjaro Stars yashindwa kutinga fainali CECAFA, wasichana under 17 waipa kipigo kitakatifu Djibouti. Roemam, Simba hatuna papara ya kufanya usajili. Ni gazeti la Majira hili. Gazeti la Mwananchi linatuambia vita ya Daudi na Goliati Chadema. Mbowe amekuwa mwenyekiti wa chama hicho tangu mwaka 2004. Mwambe amekuwa mwanachama wa chama hicho kwa miaka 4. Mvua yasimamisha shughuli Dar es Salaam, lakini wakili apinga kotini siasa na wanasiasa kuzuiwa TLS. Noti bandia za shilingi milioni 500 za kamatwa Dar. Zimamoto wazungumzia ndugu watatu waliokufa maji Kigamboni. Mabeki waiponza Kili Stars Challenge, kishindo cha usajili ligi kuu bara hiki hapa. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, wanafunzi UDSM sasa kitanzini. Lakini BAKWATA yazungumzia uchaguzi mkuu 2020. Mvua kubwa yanyesha Dar ya simama. Ni katika ukurasa wa 8 habari hii kwa undani wake. Tunalaani tishio la mgomo wa wanafunzi elimu ya juu. Ukitaka kujua ni tahariri, maoni ya mhariri hayo. Katika upande wa habari za michezo, Kili Stars Kenya zaangukia pua. Under 17 ya pili challenge wanawake. Dr. Shena wapongeza Zanzibar Heroes. Nipashe, daa ya simama, mafuriko yafunga barabara, nyumba za anguka, TMA yaonya. Mbowe wajibu wanaohoji gharama ukumbi wa uchaguzi. Mkulima afariki dunia baada ya kuonja sumu.
Simba Yanga rasmi mtoano Mapinduzi, Uganda inavyoitesa Kili Stars nusu fainali. Dimba linatuambia ni kishindo usajili Yanga, nahodha wa Udisongo ndani ya nyumba, usajili wa beki wa polisi wakamilika, Majembe Challenge kutambulishwa rasmi. Seven asubiria mastaa wa Challenge kuunda jeshi lake. Balinya ajifua kurudi Bongo, lakini Azam FC yawapiga pini mastaa wake. Ongeza sauti, balaa lingine El Clasico kufunga mwaka, nani kuwa mfalme La Liga? Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.